Watu wa Mungu, haleluya sana. Ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Siku zote dhambi humfanya mtu ajione kuwa ni bora sana kuliko wengine wote. Hujiona kwamba ana akili nyingi sana kupita wengine wote. Huyu binti, huyu dada Pamela, kwa hiki ambacho anakifanya ni dhahiri, mimi naona kwamba anashika moto kwa mikono yake mwenyewe, na asipotubu moto huo utamuunguza kwa asilimia zote. Bwana asifiwe sana. Uzuri udanganya, makalio udanganya, sura udanganya, matiti udanganya, lakini uhalisia utabaki kuwa uhalisia. Pamoja na umaarufu ulionao, pamoja na uzuri ulionao huo wa makeup, pamoja na makalio ulionayo hayo ya madawa hayo, mtu wa Mungu, yatapotea kwa bahati mbaya. Wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Kwa hiyo tubu dhambi maadamu unaishi. Bwana asifiwe sana. Ni kweli wewe ni mjanja kwa ajili ya dhambi, ni kweli hujiona mzuri, ni kweli, lakini yote hayo ni mavumbi, yatapita kwa bahati mbaya.
Haleluya, watu wa Mungu, Ninawasalimu nyote kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyetufia msalabani na siku ya tatu akafufuka akawa hai mara tena. Ninawasalimu nyote kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Ninaamini mpo salama na neema ya Kristo inanyi popote mlipo. Nataka nizungumze na watu wa Mungu kwa ajili ya kuwaonya kwa habari ya dhambi na maisha mabaya ambayo wanaendelea wanazidi kuyaishi. Siku zote dhambi humfanya mtu ajione kuwa ni mjanja sana. Siku zote dhambi humfanya mtu ajione kuwa ni bora sana, lakini mwisho wa yote yanakuwa ni mabaya na mchungu sana. Nataka nizungumze na dada, nimwite dada. Najua kwa asilimia kubwa anajiita mshangazi, ila mimi kwa heshima nimwite dada Pamela. Dada, unajua siku zote dhambi humfanya mtu ajione kuwa ana akili nyingi sana, ana uwerevu mwingi sana, lakini mwisho wa yote unakuwa ni mbaya sana. Ni kweli huenda ukawa ni mzuri, ni kweli huenda, mimi sijui. Na kama hujiona kuwa ni mzuri wewe, ni kwa ajili ya makeup unazozitia. Kama kweli unajiamini uzuri wako bila makeup, hebu toa makeup ukae bila makeup. Hapo ndo utajua kama ni mzuri ama sio mzuri. Bwana asifiwe sana. Nilikufuatilia wiki iliyopita mbili ama moja iliyopita ama siku zilizopita nyuma, nilikufuatilia jana, nikachukua simu ya mtu fulani nikakufuatilia kwenye TikTok, Pamela, najiita Queen Pamela, lakini mbele ya kifo, mbele ya moto, hautakuwa Queen Pamela, utakuwa mali ya moto. Bwana asifiwe sana. Nikufuatilia sana nikitaka kujua hasa wewe ni mtu wa namna gani. Nilifuatilia moja ya video ambayo ulikuwa kwenye interview na huyo kaka Jambazi, sijui. Nilifuatilia nikaona kwamba dada Pamela, wewe nawe unataka sijui kuolewa na huku unajiita kuwa ni mshangazi. Unajiita mshangazi na nikikuangalia ni dhahiri kwamba haujaolewa, hauna mume. Maana mtu aliye na mume hawezi kuishi maisha mithili ya wewe unayoyaishi. Bwana asifiwe sana. Nikuchunguza sana, nikawachunguza sana wewe na Recho Vera, Nyote mnafanya kazi moja, nyote mnafanya ubaya, lakini Pamela wewe ni mbaya kuliko Recho. Hilo nimelipata vizuri sana. Nilichunguza profile yako na nikachunguza profile ya Recho Verra, nikaona kwamba nyote ndio ni kweli mnafanya kazi moja, nyote ni wabaya, ni wadhambi kweli kabisa, lakini level zenu mnazidiana. Pamela dada, wewe unamzidia yule Recho Verra kwa ubaya. Hicho tu ndicho ambacho nilikipata. Nikasema ni kweli wote watu hawa wanafanya kazi moja, ni kweli, lakini huyu dada huyu anamzidi Recho. Recho nilimfuata nikamkemea kwa ubaya ambao anaufanya, akaamua kunikimbia kwa kuniblock. Lakini kweli ni kwamba hauwezi ukanikimbia, hauwezi ukamkimbia Mungu, lakini haina maana kwamba mimi ni Mungu, hapana. Lakini kweli ni kwamba Mungu akiwa na makusudi na wewe hauwezi ukamkimbia. Tunamwona Yona mwana wa Amitai, mwana wa Yona mwana wa Amitai alijaribu kumkimbia Mungu kuelekea Tarshishi. Ambacho kilimtokea, alikaa siku 3 ndani ya tumbo ya ngamia. Ile ngamia nyangumi. Yona alijifanya kuwa ni mjanja kumkimbia Mungu, lakini ukweli ni kwamba Mungu hakimbiwi. Sasa Recho Verra alinikimbia, lakini ukweli ni kwamba anakimbia wokovu. Na bahati nzuri ni kwamba neema haikazwi mtu. Alimadamu nimeongea niliyotumwa kuongea, basi maisha hiyo. Kama utapokea pokea, kama utapokea acha. Nikamwa akani block kwenye Instagram, akani block kote, akanikimbia mpaka leo. Lakini nikiamua naweza nikamfuata, nikaongea naye, nikakemea tena mara nyingine, lakini sijapenda sasa. Lakini haina maana kwamba sijataka ama siwezi kumfuata. Nikipenda naweza nikamfuata na mkemea mara tena. Najua wengi wenu mnasema kwamba eti mdomo Recho alinikimbia, na hajanikimbia kwa bure, hapana. Alinikimbia huku akinitishia kwamba ukiendelea kunifuatilia nitakuua. Nikaposti video sababu mara ya kwanza niliposti kwenye status, nikaposti video ya kwanza, kanitisha, sijui akanitusi sana, matusi mengi magumu sana. Nikasema sijali, sijali, haya hayanihusu hayo. Akanitisha, sijui nitakuua, ukinifuatilia nitakuua. Nikarekodi video ya pili, nikapost kwenye mtandao, akanikimbia. Swali ni je, kwa nini afike hatua ya kunikimbia aliyakuwa alikuwa na vitisho vingi vyote namna ile? Kwa nini akimbie kuliko, kwa nini akimbie na asitimize matakwa ama vitisho vyake ambavyo alikuwa ananitishia kwavyo? Kwa hiyo utajua kwamba ni mdhaifu, ni mdhaifu kiroho na kimwili kwa asilimia zote, ni mdhaifu. Alifikiri kwamba sijui mimi nitamwogopa. Akaja mwingine ambaye sijui kama ni rafiki yake kama ni yeye mwenyewe sijui. Sijui era, nikamjibia kwa akanikimbia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukweli ni kwamba dhambi itakufanya ujione kuwa ni bora sana, itakufanya ujione kuwa wewe ni mzuri sana, ni mrembo sana, ni kabisa, ni mrembo sana. Lakini dhambi siku zote, dhambi siku zote, dhambi siku zote haijawahi kuwa na expiration date. Dhambi haina siku ya kuexpire unless umetubia. Bila hivyo itakupeleka jehanamu kwa asilimia zote. Hata kama umenikimbia, lakini haujamkimbia Mungu, haujakimbia jehanamu ya moto, maana haikimbiwi hiyo. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Nikamwona dada Pamela na yeye, nikamwona na yeye, na yeye ni kama tu Recho tu, lakini nikasema huyu ni kama Recho ni kweli, lakini dada Pamela amemzidia Recho viwango. Ni kweli wote wanafanya vibaya sana, lakini nikamwangalia sana Pamela, nikasema aishe, huyu dada huyu amekwenda mbali, afu anajiita mshangazi, na ndio maana hajaolewa. Hebu fikiria, ana miaka mingapi? Sawa, hapendi kuolewa. Sasa kwa nini anadanga danga ovyo ovyo? Kwa nini anavaa kikahaba kama adangi kufanya kama afanye uzinzi na uasherati? Kwa nini avae kimalaya? Kwa nini ajite mshangazi? Asilimia kubwa ya masingomadha, wengi wao ni hatari sana, wengi wao ni hatari sana, wengi wao ni hatari sana. Kazi yao ni moja tu, ni umalaya, kudanga ovyo na vijana ovyo ovyo. Hiyo ndio kazi kubwa ya masingomadha walio wengi. Kazi yao ni kutembea na waume za wengine. Hiyo ndio kazi kubwa ya masingomadha wengi, wengi sana. Hiyo ndio kazi ambayo wako nayo kwa asilimia kubwa. Ndio maana watu wasikia mimi niko sawa, hajiweza, pumbavu kabisa. Wakati unadanga ovyo, natembea na vijana. Dada Pamela, ukweli ni kwamba pamoja na utajiona mzuri, pamoja utajiona kuwa ni mrembo sana, utajiona kuwa ni maarufu sana, una makalio makubwa, una matiti makubwa, una mwili mzuri, unavaa vizuri, pamoja na yote ambayo unayafanya, lakini ukweli ni kwamba utatoa hesabu mbele za Mungu kwa kile ambacho ulikifanya hapa duniani. Dada, nikwambie tu ukweli kwamba una maisha mabaya. Kataa usikatae, lakini dada, una maisha mabaya. Hayo sio maisha ya kuishi mtu wa Mungu. Hayo sio maisha hayo dada, hayo sio maisha hayo. Unavaa kikahaba, unavaa kimalaya, yaani umekuwa malaya sana, malaya sana. Alafu tena nikaona video ambayo nani huyo nani Pamela ameiposti, sikuona kama ina muda gani, lakini nimeona tu ameposti video pale. Nikasema, nikaona ameshika Biblia. Nikasema ona Pamela. Yaani anaushika moto ambao utamuunguza kwa mikono yake miwili. Mbona asifiwe sana. Nikasema aise, unaushika moto ambao utakuunguza usipotubu. Bwana asifiwe sana. Kwamba unaushika moto utakao kuunguza kwa mikono miwili usipotubia dhambi. Lakini pamoja na usingomadha ulionao, pamoja na kuzini unakozini, pamoja na kuvaa mfano wa kahaba, na ni kahaba kweli kweli, kahaba kweli kweli, kweli kweli, ni kahaba, ni malaya kabisa, kweli kweli ni malaya. Lakini pamoja na malaya, pamoja na uzinzi na kuwa mzinzi na mwasharati, pamoja na yote hayo, lakini kuna neema bado ambayo inakuita. Sio maandiko haya. Sio maandiko haya. Sio maandiko haya. Tito 2 nikianzia kwenye 11 na 12. Ni kweli pamoja na kuwa single mother, pamoja na umalaya ulionao na ukahaba ulionao, lakini usitamani kufa haujaokoka dada. Nakupenda sana. Mungu pia anakupenda sana. Sitamani kufa na hujaokoka. Usitamani kufa na hujaokoka. Mungu anakuita, anabisha mlangoni, anataka ufunguke, anataka ufungulie mlango ili aingie kupitia mahubiri ya watu wa Mungu. Maana siku zote maisha ya dhambi, mshahara wa dhambi, malipo ya dhambi ni mauti. Ni kweli tunaishi wakati wa neema, na usikubali ufe wakati wa neema na hujaokoka. Tito 2:11 nasema, maana Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa hata sasa, na neema hiyo inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia kwa namna yoyote. Kwanza, neema inaokoa. Neema inaokoa. Ukifa wakati wa neema na hujaokoka, mwisho wako utakuwa ni mbaya, mwisho wako utaishia jehanamu ya moto. Kitabu cha Mathayo 24 nikianzia kwenye, najua dhambi siku zote, dhambi siku zote. Ni kweli ni kweli una umaarufu, ni kweli ninyi ni maarufu sana kuliko hata sisi wengine. Sisi hapana, sisi ninyi ni maarufu sana, lakini sasa pamoja na yote, umaarufu huo ni wa muda kitambo, kitambo sana, kitambo sana dada, kitambo sana. Sikia maandiko haya. Mathayo 24 nikianza kwenye mstari wa ngapi hapa? Yes, nianzie 36. Anasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Bwana asifiwe sana. Ilifika mahala Nuhu akapaza sauti kwamba watu tubu dhambi, kwamba tubuni dhambi, gharika inakuja, kwamba kila mmoja atubie dhambi, kila mmoja aache maovu, kwamba gharika inakuja. Lakini watu wakapuuza, walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, wakijirekodi uchi na kujiposti mitandaoni. Lakini kwa saa wasiodhani, gharika ikaja ikawaangamiza wote. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Yesu mwana wa Adamu aliye hai, kwamba watu watakuwa wakila, wakinywa, wakioa na kuolewa, wakijiposti, wakifurahia maisha, lakini kwa saa wasiodhani, mwana wa Adamu yuwaja na mawingu na utukufu wa Mungu Baba. Ni kweli utakuwa ni mjanja, ni kweli utakuwa ni tajiri, utakuwa maskini, utakuwa mzuri, utakuwa mrembo, utakuwa handsome, lakini pamoja na hayo, sura yako, uzuri wako hautakuokoa siku ya mwisho, hautakuokoa siku ya gharika. Wakati wa Nuhu walikuwepo mahandsome, walikuwepo warembo wazuri sana, wenye makalio makubwa, matiti makubwa, lakini uzuri wao, makalio yao haikuwaokoa, haikuwaokoa, hapana, haikuwaokoa. Kwa nini? Walikuwa ni wadhambi, na siku zote mshahara wa dhambi ni mauti. Pamoja na ujanja ulionao, pamoja na uwerevu wa dhambi ulionao, lakini mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana asifiwe sana, ni mauti. Hakuna mdhambi atakayeingia mbinguni hata mmoja, hata mmoja. Kila mmoja atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Waebrania 9:27, kitabu cha Waebrania 9:27, kitabu cha Waebrania 9:27 anasema 9:27 anasema, kadhalika Samahani, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Kisha nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wakasimama mbele ya kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kila mmoja akahukumiwa sawasawa na matendo yake. Kwa hiyo utahukumiwa wewe sawasawa na kile ambacho ulikifanya ulipokuwa duniani. Utahukumiwa sawasawa na kazi yako, utahukumiwa sawasawa na matendo yako dada. Utahukumiwa sawasawa na kazi ulionayo, utahukumiwa sawasawa na uzinzi ulionao, utahukumiwa sawasawa na uongo ulionao, utahukumiwa sawasawa na udanganyi ulionao, utahukumiwa sawasawa na ulevi ulionao, utahukumiwa sawasawa na uuaji ulionao, utahukumiwa sawasawa na uchawi ulionao, utahukumiwa kwa kazi ambayo umeifanya ulipokuwa chini ya jua. Hakuna hukumu nje ya matendo. Utahukumiwa sawasawa na matendo yako. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Dada Pamela, mimi nikusihi sana dada yangu. Ni kweli dada, unajua wanadamu tumekuwa na kitu ambacho tumekuwa na kiburi sana, na hadi tuwe na kiburi ni kwa sababu ya kapumzi tuliko nako, kakitoka hakuna kiburi. Na kila mmoja miongoni, kila utakufa, nitakufa, mwingine atakufa, atakufa. Lakini shida sio kufa. Ukifa utakwenda wapi siku ya mwisho? Utakuwa wapi milele baada ya maisha haya? Maana kuna maisha mengine baada ya haya. Swali ni je, baada ya hapa utaishi wapi? Utakuwa wapi? Utaenda wapi milele? Utaishi wapi dada? Na wengine wote walio mfano wa Pamela, unajua ukwini wako huo, ukwini wako huo, huo uzuri wako huo, matiti yako hayo, hayo makalio ulionayo ambayo ulionayo hayo hayatakupeleka popote pale, isipokuwa usipotubu dhambi. Usipotubu dhambi utaishia jehanamu, utakufa, utahukumiwa sawasawa na matendo yako. Marko 1:15 inasumbua sana. Kitabu cha Marko 1:15. Marko anasema, Marko 1:15 anasema, akasema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Huyu ni Yesu anaongea, anasema kwamba wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Bwana asifiwe sana. Tunaishi wakati wa mwisho, tunaishi wakati wa mwisho ambapo hautaokolewa kwa wingi wa vitu ulivyo navyo, hautaokolewa kwa sababu ya utajiri ulionao, hautaokolewa kwa sababu ya makalio ulionayo, hautaokolewa kwa sababu ya uzuri, uwezo, magari, nyumba ulionayo. Hapana, kitakachokuokoa siku ya mwisho ni mahusiano yako na Mungu, ndiyo ambayo atakuokoa siku ya mwisho. Vinginevyo utatupwa katika moto wa milele. Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuamini Injili. Wakati uliokubaliwa ni sasa. Sawa, wokovu ni leo, wokovu si kesho. Usikubali kufa kabla hujaokoka, mtu wa Mungu. Tunaishi wakati mbaya sana, mbaya sana, mbaya sana. Tubuni dhambi, watu wa Mungu. Dhambi inaua, dhambi inaua. Ni kweli, ni kweli, dhambi ni kweli, ni kweli utaifurahia dhambi, ni kweli utaenjoy, ni kweli utaifurahia, ni kweli utafurahia zina, ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli. Lakini dhambi siku zote huleta madhara, huleta maangamizi ambayo haukutarajia ya kuwepo kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Najua dhambi haikuonyeshi madhara kabla hujaitenda. Hapana, dhambi inakuonyesha raha.
Baada ya kuitenda ndipo majuto yanakuja, unasema kwa nini nilifanya? Kwa nini nilitembea? Kwa nini nilikwenda huku? Kwa nini nilidanga? Kwa nini nikachipuka? Kwa nini nikazini? Kwa nini nikatembea na kijana mdogo? Kwa nini nikawa single mother kwa kujitakia? Kwa nini nikawa mshangazi kwa ajili ya tamaa za mwili wangu, kwa ajili ya kutaka kutembea na kila mwanaume? Mwisho wa dhambi ni mauti, kila mwisho wa dhambi ni mauti. Hakuna amani kwa wabaya, asema Bwana. Hakuna amani kwa mtu mwenye dhambi, asema Mungu.
Ni kweli naonekana kama mjinga fulani hivi ambaye amekosa kazi ya kufanya. Ni kweli, ni kweli nitaonekana mshamba sana. Ni kweli nitaonekana kuwa ni mpumbavu sana. Ni kweli nitaonekana ovyo sana mbele ya mataifa. Ni kweli nitaonekana nimerukwa na akili. Ni kweli nitaonekana kuwa ni mshamba wa kupindukia. Ni kweli mbele ya vijana wa dunia hii. Ni kweli, lakini kuonekana mshamba hainitishi kwa chochote. Sikia hapa, sikia hapa Isaya, sikia hapa maandiko haya, Isaya 35 mstari wake wa 8 imeandikwa kusema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu, wasio safi watapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapoonekana wajinga, wajapoonekana wajinga, hawatapotea katika njia hiyo. Bwana asifiwe sana, kwamba tujapoonekana wajinga hatutapotea katika njia hii ambayo tunaiendea. Njia ni ipi? Njia ni Yesu Kristo. Yesu amesema kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yeye ndiye njia iendayo mbinguni. Yeye ndiye njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita kwenye njia hii, bali ni kwa ajili ya wale wasafirio. Wajapoonekana wajinga hawatapotea, bali wataruka kama ndama kwenda mbinguni, asema Bwana. Bwana asifiwe sana. Ni kweli tutaonekana dhaifu, ni kweli tutakuwa dhaifu mbele ya mataifa, ni kweli tutaonekana wazee mbele kabla ya miaka, ni kweli, lakini hakuwazi Isaya, na hawa mngojao Bwana watapokea nguvu mpya kuliko wale wasiomngoja Bwana. Wasiomngoja Bwana watahukumiwa, watatupwa motoni, watalia na kusaga meno, hawatakuwa na msaada, hawatakuwa na wokovu mwingine wowote, maana waliishia kuenjoy mambo ya duniani, wakashindwa kwa kuelewa kwamba ipo hukumu ijayo. Bwana asifiwe sana. Tunaishi wakati wa neema, tunaishi wakati wa neema, lakini usikubali neema ipite na haija kuokoa neema hiyo. Usikubali ufe na neema hiyo haija kuokoa. Sikia maandiko haya, Yohana 3:16 imeandikwa kusema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, alikupenda wewe na mimi, hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu akuwazi kwamba hakuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo, kwa huu upendo wa Mungu huu ambao alitupenda sisi wenye dhambi, akamtoa Yesu, akatundikwa msalabani, akawa mwana laana,
Akalaaniwa. Biblia inaonyesha kwamba alimfanya kuwa laana kwa ajili yetu, alimfanya aliyekuwa ajui dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili kwamba sisi maskini sisi tupate kuwa matajiri katika ulimwengu wa roho, tupate kuwa na uzima wa milele katika yeye aliyetufia msalabani. Kwa upendo huu hakuna mwingine aliye nao isipokuwa Mungu peke yake, kumtoa Yesu Kristo kwa ajili ya ulimwengu mzima. Lakini sasa imagine waliofiwa sasa
wamejawa na kiburi.
Na hii ndiyo hukumu, Yohana 3:19. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni. Nuru ni Yesu. Imeandikwa kwenye Mathayo kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu. Ni kweli. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, watu wakapenda dhambi kuliko matendo mema. Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Hakuna mwenye dhambi anayependa nuru. Hakuna mwenye dhambi apendaye mema. Hakuna mwovu yeyote apendaye mema. Hakuna, huyo hayupo huyo. Watu wakapenda giza kuliko nuru, wakapenda dhambi kuliko matendo mema, wakampenda shetani kuliko kumpenda Yesu, wakamtupilia mbali, wakamkataa Yesu. Iko wazi Biblia kwamba alikuja kwa walio wake, lakini walimkataa, kwamba tumhitaji kwetu huyo.
Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, dada zangu, najua wengi wenu mnajiposti kwa mtandaoni. Najua wengi wenu mpo mitandaoni mnajiposti off, najua. Lakini kumbukeni, dhambi, kila dhambi ina madhara na inadai mauti. Sipendi kuongea sana. Mimi ni Shetu hapa. Mungu anawapenda sana. Mungu anawapenda sana. Neema na amani ziwe nanyi. Sauti ya mtu aliye na uchungu moyoni anasema, tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Yesu mhukumu wa haki yu karibu ya kuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.